Sasa zenye Ruto alimeet up na Uhuru, this is what they were discussing. Sio mambo ati na IEBC, sijui to benefit the country, hakuna kitu kama hiyo. So the main point ilikuwa to get favor from the mountain. Sasa walikuwa wanatry kufind strategies za kutoa nani Gachagua. Saizi watu wako so concentrated with Gachagua, sasa wanataka wa reduce hiyo attention, watafute venye wanaweza reduce hiyo attention. Sasa ndio wakacome up na Muhoho, this is the younger brother to Uhuru Kenyatta. Sasa wanaona ati wakimweka hapo wampatie kwanza, wampatie a significant role as a CS, maybe watu wa mountain wata shift, some of them wata shift kwa sababu yeye ni brother wa Uhuru Kenyatta. Sasa wako na this idea kwa sababu watu wanapenda Uhuru Kenyatta, watafavor huyu, wengine watakuja kwa huyu kwa sababu ni brother. The reason wanataka kuwe CS is because they are preparing him for 2027 election. Anataka akuwe number 2 wake, akuwe running mate wake. Saa unajua sasa already sasa watu watakuwa wame untrust, wamemjua.
Watu wangu, niliwaambia if it looks like a duck, walks like a duck, quacks like a duck, then definitely it's a duck. Nikaambia Uhuru na Kasongo wako pamoja. Nikawaambia most probably au ndio walikula Gachagua. Sawa sawa. Sasa news reaching to my desk, it may not be confirmed, but that Muhoho Kenyatta, Uhuru's last born brother, niye anapewa hiyo kiti ya interior yenye Kindiki alikuwa amekalia. Alafu all of a sudden Matiang'i ameingia kwa inchi from US. Okay? Mara tunasikia ni Mutahi Kagwe. And then for those positions, but don't drag us into your mess. Sisi tulimalizana na hiyo familia ya kina Uhuru kitambo na huturudishi hapo. We forge our way forward. In God we trust.
My people, news striking my table. Muhoho Kenyatta, brother ya Uhuru Kenyatta, last born, amepewa kiti kwa cabinet. He is the cabinet secretary as we are talking. Alafu people wanasema that he might be the running mate of President Ruto coming in the year 2027. Alafu unasikia Unye alipewa 4 seats achague watu wenye watakuwa nominated. I will actually read for you the list of the people alichagua. So this is the choice of the cabinet of your former president Uhuru Kenyatta wenye anataka wakuwe nominated. Minister of Education anataka Dr. Fred Matiang'i. Minister of Health anataka Mutahi Kagwe. Minister of Agriculture, Livestock, Fisheries and Irrigation anataka Honorable Lee Maia Kinyanjui. Minister of Road and Transport anataka Honorable Anthony Mwaura. So kwenda chini, the letter says, we kindly request that the finding of your vetting process to be submitted to this office on later than on Monday 26th and 16th December 2024 to facilitate further action and ensure adhesive to the stipulated timeline. So that is it. Hiyo ndio choice ya cabinet enye your former president anataka President Ruto anominate kwa cabinet yake. So watu wa Murima, hey. Anyway, betrayal in the city.
Nimeona article imeandikwa na The Star, gazeti ya The Star ikisema kuna possibility kuwa Muhoho Kenyatta ambaye ni brother ya retired president Uhuru Kenyatta atakuwa appointed kuwa minister kwa serikali hii ya Ruto. Na nikapata so many questions than answers. Najiuliza, why all this? So these people, they want to consolidate power for themselves and protect their properties at the expense of millions of Kenyans who are suffering. The Star has gone further kuexplain kuwa that kuna possibility ile agreement imefanyiwa na Uhuru na Ruto ni kuwa 2020, come 2027 Muhoho Kenyatta will deputize William Ruto. So nataka kuuliza watu wa Mount Kenya, sisi hawa wengine, were we born to a lesser god mothers? Ama sisi, kwani Mount Kenya power and authority belongs to a single family or few family? Mr. Uhuru Kenyatta, let me tell you, usikanyage the red wire. Ukikanyaga the red wire, hakuna influence utakuwa nayo. Let me tell you, hata wengine ambao wako Mount Kenya ni watoto wa watu. And sitaki kuenda deeper on this, isikuwe tu ni propaganda za The Star, But if that will be the nini, the way to go, then mjue influence yenu Mount Kenya ni zero. We are going to make our own leader and we are going to support them and we are going with them to 2027. We know we have good leaders from Mount Kenya. So hii nonsense kusema ati tutakuwa tukizunguka in a single family, hiyo lazima itafika mwisho.
Uhuru Muigai Kenyatta, William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. Nataka nyinyi wazee watatu munisikize vizuri. Ni kama bado mko nyakati zile za Moi. Mahali Kenya imefika sasa hivi, Wakenya wamechanuka. Wakenya wajinga waliisha Kenya kitambo sana. Mmetuweka katika minyororo ya Moi kwa miaka mingi. Nimezaliwa nikisikia stori za zenyu nyinyi nyote. Wakenya wengi sana wameamuka, wamefika nyakati hizi wakisikiza stori zenyu nyinyi wote. It has reached a point where the Moi boys must go home. The Moi era has come to an end. That's why we are not going to entertain you anymore. Mumecheza Wakenya ya kutosha. Tumefika mahali lazima tuheshimiane sisi wote. Sasa unaona, mlitucheza karata ya pata potea 2022, Ruto na Uhuru mkajifanya nyinyi mmekosana. Baada ya mmoja wenyu kuchukua serikali, mmekuja sasa kumuingiza baadaye, kupanga tena siasa ambazo zinakuja. Ile trend yenye mmetuweka sisi wote kwa minyororo ya Moi imefika to an end. Wakenya, nataka mnisikize. It is now or never. We must take this Moi boys wote nyumbani, wakae nyumbani. The era of Moi has come to an end. We must finish this once and for all. Hata kama Ruto umeita Uhuru Kenyatta, hujasoma hata ground kuwa Kikuyus will not follow Uhuru Kenyatta. Kumbuka Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani kama president akiwa na instruments of power and everything, lakini Kikuyus decided to vote you William Ruto na wakamwacha akiwa mamlakani. Sembuse sasa hivi Uhuru has nothing, absolutely nothing, no instruments of power, nothing. Eti ana kuambia Wakikuyu wafuate Kasongo, wakufuate we Ruto. Is it practical? Eh? Angalia ile haijaifanyika venye Raila Odinga anatusiwa na wananchi left, right, center since the history of this country. Raundi hii ametusiwa kila mahali. Hauoni hiyo kitu kwa hawa jamaa, hakuna mahali watakupeleka, hakuna mahali watakusaidia. So mmekuja hapa kucheza Wakenya karata ya pata potea. Hiyo ndio biashara mnataka sisi tuendelee kuengage all the time. Imefika hivi Wakenya mnisikize. We are not tribal. It's only politicians who makes us to look like we are tribal. We have one common agenda. Ruto and the Moi era boys wote waende nyumbani. Hivyo ndio tunaweza komboa hii taifa. Lakini tukienda hivi venye tunaendelea, tutaendelea kuchezwa. 2027 msikubali story. Uhuru asiwaambie, Raila asiwaambie, Ruto asiwaambie. Wakenya wote tushikane mkono, tutembee mpaka mwisho, mpaka tamati. Mnanielewa? Msirudi nyuma, msipanduke. This watu kina Uhuru, Musalia, Ruto, Wetangula, nini, hiyo chogio yote ipatikane makwao. Kenya can be minus them. And we have to play this. Alafu kuna Wakenya hapo utapata wakiweka ma comments hapo wakisema wewe enda huko, huwezi ongea mambo ya Kenya minus yao watatu. Wajinga wako hapa na watakuzungumza. Lakini the truth must remain. Haiwezi kuwa watoto wetu waendelea kusoma, wengine wenzetu wanaendelea kusoma hawana ajira sababu the cronies. Sasa nimesikia kitu ina trend hapa hapa katikati, eti Muhoro Kenyatta atapata nafasi kwa serikali. So they are negotiating for their interests. Utajiri naenda bado kwa utajiri. Na mka hapa mnaimba Ruto tano tena, Ruto unye, sijui Raila. For how long? The discussion tunaanza kuleta hapa tena ni ya Muhoro Kenyatta kuwa appointed in government. Eti mtoto wa Unya akisaidika, sasa hiyo ni community ya Wakikuyu imesaidika. Where? Odinga akienda AU, eti ni jamii ya Wajaluo wameenda AU. Where? Ruto akiwa president, eti ni Wakalenjin wamekuwa president. Where? Forget it. It's not about us. Sisi wanatunyanyaza mpaka kwa mataxes.
Wametumaliza wakiendelea kupatia watoto wao makazi mazuri. Sisi tunapelekwa kwa affordable housing. Kazi tumecreate milioni 1 ya vijana. Kazi gani? Ya kubeba changarawe, ya kubeba matofali? Hiyo ndio kazi. Watoto wao wakienda kwa big big institutions, good hospitals, ajira kubwa kubwa, makomishona ndio wanasimamia sekta kubwa kwa taifa. Wengine unaona ndio wao wanakuwa appointed to the government, eti Muhoho Kenyatta. Kenyans, unless you wake up, we will remain in this circle forever mpaka watoto wetu watakuja kuipata. Time now to change Kenya is now. Tusianze hizi mambo ya entertainment. Uhuru ameingia kwa Ruto kivyake. The three boys cannot be at the face of Kenya, at Kenya. How can the three men, Ruto, Uhuru and Raila, you unite the country? Which country are you uniting with these three men? How can this translate to 50 million Kenyans? Ja kutupepa wana, sisi tuko informed. Kenya is ahead of so many countries within East and Central Africa. So msitubebe hiyo kiwana wazee.